Wakati huu tulionao ndio wakati wa kusababisha migogoro ya ardhi. Tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa. Wakubwa kule, mtu akiona ameharibu upande mmoja, kura hazipo, anakwenda anapiga lobbying huko halmashauri, kuna katwa eneo jengine, wanajisogeza, anachukua kura za upande mwingine, na hicho kijiji kinakuwa registered haraka haraka, kinasajiliwa, wanapewa na mipaka yao, wanajijua sisi hapa ni wanakijiji. Ukija ukifanya tathmini, kijiji kile hakikuwepo, na pengine kimesogea kwenye hifadhi, pengine kimesogea kwenye mkoa mwingine, kimetoka wilaya moja kimesogea mpaka wa wilaya nyingine. Migogoro inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nendeni. Jana nilikuwa na watu wa ardhi, nilikuwa na watu wa NBS pia na watu wa tume na TAMISEMI, nikawaambia ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi, huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya. Vijiji vilivyosogea kwenye hifadhi vilivyorudishwa au vile vilivyobakia kumekatwa eneo kijiji kibakie. Hakuna kuongeza vijiji vingine. Kwa hiyo kasimamieni madiwani, huu ndio mtindo wa madiwani. Wakisha vurunda huku wanakata upande mwingine. Nendeni kasimamieni hilo.
Mama Yuko Kazini.